Ni Utba ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa alipotumwa na wakuu wa Maka ili amshawishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aache kutangaza umoja wa Mungu, badala yake watampa atakavyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali kabisa na alimsomea baadhi za aya za Qur'an tukufu ambazo zilimwathiri Utba. Aliporudi aliwaambia nini wakuu wa Maka?
Aliporudi aliwaambia kuwa kwamba mtu huyu si mchawi wala si mwongo, acheni kumpinga.
Hisani za Mtume zilikuwa za aina gani?
Hisani za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa za ukweli wa kudumu na zilikuwa za viwango vya hali ya juu kama mama afanyavyo hisani kwa watoto wake.
Watu wakiwa na imani kwamba vitu vilivyopo duniani ni miungu watapata hasara gani?
Basi watu hao hatatafakari kuhusiana na faida zao za asili.
Watu wakiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu aliviumba vitu vyote kwa ajili ya manufaa yao watapata faida gani?
Watu wakiamini kuwa Mwenyezi Mungu aliviumba vitu kwa ajili ya faida zao, basi watajaribu kwa kila namna ili wapate faida za vitu vile na kuyapata maendeleo.